Mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Young Africans amepata sare dhidi ya JS Kabylie. Mwamba JBC 8 umeshuhudia mtanange Ligi ya Mabingwa hii.
Mtanange nimeshuhudia, nimeangalia mechi mwanzo mwisho. Sawa, Yanga walikuwa wana deserve kupata hata matokeo ya pointi 3, sio pointi moja tu. Isipokuwa ni uzembe tu wa striking force yao. Sawa, wanaonekana walikuwa hawana mipango mizuri katika kutafuta nini, katika kutafuta goli. Kwa sababu dakika za mwanzoni, dakika ya 7, Celestine Kuwa alipata nafasi kabisa yeye na nani? Umeelewa bwana? 1 against 1. Sawa, na beki wa nani? Na beki wa JS Kabylie. Sawa, tena akiwa katika, yani walikuwa na umbali kama wa mita 7 hivi. Yani alikuwa na uwezo tena wa kuingia ndani kulipunguza goli au kumwangalia sawa mwenzio wa upande wa kushoto ambaye alikuwa ameingia ndani. Sawa, nani Duke Abuya. Alikuwa ampe ule mpira au Mudasili haya, lakini alishindwa kufanya hivyo, akataka kuikevu. Sawa, yule kipa akafanya nini? Akaudaka. Lakini kikubwa Yanga walikuwa na deserve kupata hata pointi 3, sio pointi moja tu. Sawa, huyu JS Kabylie anaonekana inawezekana akawa ndo kibondo wa nini, kibondo wa kundi lao. Lakini kwa kupata pointi moja tunampongeza mtani, sio kitu kibaya.
Weka sawa hapo kwamba mechi ya leo unampongeza mtani.
Tunampongeza mtani kupata pointi moja. Kupata pointi moja ugenini kwenye ardhi ya Waarabu sio kitu kidogo, kwa sababu tayari ana pointi 4, na maana nguvu inazidi kufanya nini? Inazidi kuongezeka, kwa sababu nguvu ya Yanga imeanza kuongezeka baada ya kumfunga FAR Rabat hapo. Kwa hiyo alivyoenda ugenini amekaza, amepata pointi moja. Sawa, sometime hata kama ndio mpinzani wako, lakini kwenye uhalisia wa mpira unatakiwa ukae kwenye mpira. Amedeserve kupata pointi moja. Wametumikia, kwa sababu mpira wa sasa hivi kila siku mimi nazungumza ni commitment, space na nini na time. Yanga ameshindwa tu kutumia nafasi, si umeelewa? Lakini matumizi ya muda pamoja na swala la commitment, Yanga walikuwa 90% wako vizuri. Wanajua washambulie muda gani, wakabe muda gani, wachezee muda gani. Kwa hiyo Yanga vitu vyote alikuwa amefanya nini, amevitimiza. Ni matumizi ya nafasi ndio alowanyima nini point 3. Ukija swala la commitment, Yanga timu yao wanajituma. Sawa Wanakwenda wanashambulia, wakipokonywa, wakipoteza mpira wanautafuta kwa haraka na wanaupata tena nini? Wanaupata mpira. Na walikuwa wanawanyima nafasi ya kukaa na mpira. Sawa Hata dakika moja. Sawa, JS Kabylie alikuwa anashindwa kukaa na mpira. Akipiga pasi 3 4 5, Yanga tayari ameshafika, wanauchukua nini? Wanauchukua mpira. Kwa hiyo walikuwa na matumizi mazuri ya muda na vile vile swala la kujituma, Yanga walikuwa wako vizuri. Ukija back four yao, Yanga ilikuwa imefanya nini? Imetulia. Sawa, kama kawaida Jobu na nani? Na Baka walikuwa wametulia, yani wametulia kweli kweli. Umeelewa bwana? Pamoja yale makosa yao ya kipumbavu walikuwa hawayafanyi. Baka tuliokuwa tunamzoea ambaye alikuwa anafanya faulo za ajabu ajabu, leo hakufanya faulo hata moja. Sawa, unaona jinsi gani walikuwa wamefanya nini? Wametulia. Upande kidogo ulikuwa unavuja ni huu upande wa Chabalala, ndio jamaa walikuwa wanapitia sana, lakini baadaye Baka alikuwa anacheza sana upande wa kushoto katika kumlinda nani? Chabalala. Kwa hiyo back four yao ilikuwa iko vizuri. Alafu kimwangalia Maxi aliacha majukumu yake kwenda kushambulia, akawa amevutika chini hapa. Akawa anamsaidia nani? Duke Abuya. Kwa hiyo Duke Abuya na Max ndio walikuwa wanaact kama nani? Kama viungo hapa, viungo wa kabaji. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanailinda back four yao. Kwa hiyo walikuwa walideserve kupata point moja.
Hivi ili kundi, wakati makundi yanapangwa, tulizungumza hapa tukasema kwamba hili ni kundi la kifo. Young Africans anapeta sasa hivi. Bado unasimamia msimamo wako kwamba Young Africans ipo kwenye kundi la kifo?
Ili kundi bado ni gumu. Si umeelewa? Sio kwamba Yanga amepata pointi 4 ukasema kundi ni rahisi. Kundi bado ni gumu. Sawa. Na ugumu wake unatokana na Waarabu wenyewe na wasiwasi wetu kutokana na timu ya nini, timu ya Yanga, kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Lakini kila muda unavyozidi kwenda, sawa, ina maana ile morale inafanya nini, inaongezeka. Unajua unapopata ushindi, morale inafanya nini na inakuwa. Yaani sitegemei kwamba Yanga mfano angetoka hapa na sare au amefungwa na FAR Rabat hapa. Sitegemei kama angecheza mpira huu katika commitment hii aloitumia leo, sawa, ingekuwa sawa sawa na Yanga angekosa matokeo. Lakini tayari kundi ni gumu. Watu walikuwa wanasema kundi ni gumu, sawa. Halafu tayari amepata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo katoka hapa na pointi 3. Anajua kabisa kuna mtu anaitwa National. National anaweza akaja kukuwaziri hapa hapa. Kwa sababu ndani ya miaka 10 Yanga hajawahi kumfunga National Al. Kwa hiyo huwezi ukajiamini. Kwa hiyo lazima usake point kwa hizi timu zingine. Na ndio maana Yanga kwa sababu kashapata point 3 na FAR Rabat, ndio maana ameenda kucheza na nguvu kubwa ili kusaka pointi nyingine ugenini. Umeelewa? Kwa sababu ana uhakika kabisa National inawezekana akaja akatoa naye sare hapo. Kwa hiyo akitoa naye sare, hata kama atapata pointi moja tayari atakuwa na ngapi? Atakuwa na pointi 5. Kwa hiyo akirudiana tena na National kule akifungwa, akisimama na pointi 5, Yanga anaweza akafuzu tena kama ule msimu ambao alomtoa nani? Belouizdad. Anaweza akafuzu tena na pointi 8 kwa sababu uje Kabylie ana uwezo wa kumzuia nani?
Kumzuia Yanga. Kwa Yanga na FAR Rabat. FAR Rabat anaweza kumfunga Yanga. National, yani mechi mbili, weka mechi mbili zote za away, Yanga anafunga. Sio, umeelewa?
Nyumbani hapa.
Lakini mechi ya nyumbani hapa na National akipata sare na maana ana pointi 5. JS Kabylie akija hapa ndo finali ya Yanga, akimfunga anakuwa na pointi 8. Lakini njoo kwa FAR Rabat sasa. FAR Rabat ina maana mechi itakayotoa jibu zuri la hili kundi na maana ni mechi ya saa 4 kati ya National na FAR Rabat. Kama FAR Rabat akipoteza pale nyumbani kwao, akitoa sare, ina maana tayari watakuwa na wiana. Hata kama National atakuja kutoa sare na Yanga, ina maana FAR Rabat atakuwa amepoteza 2 nyumbani na Yanga akapoteza 2 nyumbani. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo itaangaliwa sasa head to head kati ya FAR Rabat na nani? Na Yanga, kwa sababu una uhakika JS Kabylie anaweza akafungwa mechi zote mbili na FAR Rabat. Ndio maana nikakwambia ili kundi bado ngumu. Pamoja Yanga ana pointi 4, inawezekana alikuwa gumu. Umeelewa? Kwa sababu weka National apate sare na FAR Rabat leo usiku, ina maana FAR Rabat atakuwa amepoteza pointi ngapi? Pointi 2. Alafu National aje kupata sare hapa na Yanga, ina maana tayari wote watakuwa wamepoteza 2-2. Si umeelewa? Sasa itategemea nani aliochukua pointi nyingi kwa JS Kabylie. Ina maana JS Kabylie ndio itakuwa kama daraja la kumfanya mtu aende wapi? Aende hatua ya robo finali. Kwa hiyo FAR Rabat sasa kibarua atakachokipata ni kumfunga nani? Kumfunga JS Kabylie nje ndani. Si umeelewa? Na kitu ambacho ni kigumu kwa sababu mpira wa Kiarabu wanajuana. Algeria, mechi za timu za Algeria na Morocco, hata timu za taifa zinakuwaga ngumu sana. Kwa usione Yanga kapata sare pale ukazani na FAR Rabat anaweza akapata nini? Akapata sare. Mechi za Waarabu wanajuana wenyewe, Waarabu kwa Waarabu.
Sawa sawa. Mpaka sasa Young Africans unampa asilimia ngapi kwenda hatua ya robo finali?
Mpaka sasa hivi asilimia 40.
Asilimia 40. Licha ya performance ambayo
Asilimia 40 nampa. Itategemea sasa na mechi ya usiku.
Aha.
Mpaka sasa hivi nampa asilimia 40. Kama FAR Rabat National atamfunga FAR Rabat, basi moja kwa moja Yanga anaweza nikampa asilimia 60 za kwenda nini, za kwenda robo finali. Huo ni mpira.
Ugumu ulikuwa wapi kwa Young Africans kushindwa kupata bao, lakini wameonekana wako imara zaidi uwanja wa ugenini tena kwa Waarabu full house.
Ni maturity ya wachezaji. Sawa eh? Ukiangalia wale watu wa mbele pale, mfano ukiangalia huyu nani, Celestine Ecua, ametoka klabu ndogo, si umeelewa? Amekuja nini Yanga? Yanga ndio timu yake kubwa. Sawa, kuja kuichezea. Kwa hiyo bado hana experience kubwa. Umeelewa? Ukija Dube naye hana experience ya kivile. Experience yake ni ya kawaida, Azam tu Yanga. Kwa hiyo ndicho kilichosababisha. Na Pacome naye alikuwa anasaidia sana sehemu ya nini ya ulinzi. Na wale jamaa walikuwa wanajua hatari ya Yanga ni Pacome. Kwa hiyo wakawa wamemdhibiti nani? Pacome. Pacome alikuwa anatembea na watu wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ndio maana Yanga wameshindwa kupata nini? Kupata goli. Lakini nafasi ile ile ya Celestine Ecua. Ndio hapa unaambiwa unatakiwa uwe na striker yenye wachezaji wenye uchu na wenye experience kubwa, yani maturity ya wachezaji ndio iliyosababisha nini Yanga wakose matokeo ya point 3, kwa sababu ile ya Celestine Ecua ukimpata mchezaji ambaye ni maturity kazoea, mfano mtu kama Mayele, ile akuachi, sijui umeelewa, au Pacome ndo angeipata ile nafasi, yani nafasi ile ingekuwa ametengenezwa Pacome ndo kapata nafasi ile, yani one against one, lakini wamekaa katika nini, katika parallel position, Pacome ile anafunga, si umeelewa? Lazima angefanya chochote pale, angemfuata yule, angemwacha, angebaki na kipa, angefunga.
Ni kama unamkubali sana Pacome.
Pacome mimi sijawahi kumdiss Pacome. Sisi tunaangalia uwezo.
Unakubali kwamba ni level nyingine hiyo.
Pacome ni level nyingine. Pacome inaeleweka kabisa kwa wachezaji wetu wa ligi ya Tanzania hapa. Pacome bado. Pacome ni namba 1, yuko vizuri.
Off mic nimekuona ukimzungumzia Diarra. Ni goalkeeper wa namna gani? Umemzungumzia?
Diarra ni golikipa mwenye experience kubwa. Kwanza ana akili ya ule ugolikipa. Si umeelewa eh? Ni golikipa ambaye yani unapozungumzia mafanikio ya Yanga misimu yote hii minne, uwezo ukamwacha Diarra. Diarra ndo nguzo imara ya nini ya Yanga. Kwa hiyo Diarra ni golikipa mzuri.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yuko vizuri kwa sababu angalia akili aliyoitumia, karushiwa chupa hizi. Tayari alikuwa amegomea ule mchezo. Sasa pale kafanya delay ya dakika ngapi? Na kitu kama kile mkishakifanya, kwa sababu mmekifanya nyinyi, dakika hazisimami. Na ndio maana umeona dakika zimechezwa vile vile, zimeongezwa ngapi? 5. Si umeelewa? Angalia delaying tactics nyingine ya kipindi cha kwanza, kaona timu yake inaelemewa, kakaa chini, umeelewa bwana, nivue kiatu, kavua na gloves. Katibiwa kamaliza, umeelewa, zishapotea dakika ngapi? Kwa tempa yale ya yule mtu ambaye alikuwa mwenyeji pale nyumbani, kwa sababu ya akili yake muda wote akushambulie, tayari inakuwa nafani inashuka. Kwa hiyo ni golikipa ambaye anatumia akili nyingi. Hapo mwangalia hata kwenye sweeping. Si umeelewa? Ni golikipa mzuri. Magolikipa wa West Africa wote, mwangalia hata Pimpin Kamara. Yaani uchezaji wake.
Umeelewa? Hata ile finali angalia ya Zanzibar tucheza Pimpin Kamara, mpaka wachezaji wa Simba wakawa wanafanya nini? Wanamlaumu, lakini ni delay, wako vizuri kwenye delaying. Wana delaying tactics nzuri sana.
Kuna mdau DM hapa akazungumza kusema kwamba bora mechi ya dabi iliposogezwa mbele ingekuwa mwezi wa 12 basi balaa zito lingekuwa.
Kwa swala la Simba kitu kingine, yule JS Kabylie kama ndo ingekuwa Simba yupo pale, yule angecheza chuma hata tatu pale pale nyumbani kwake.
64.
Serious nakwambia, wewe si utaona Jumapili. Jumapili si utakiona.
Kwamba Simba angecheza na JS Kabylie.
Yaani yule JS Kabylie vile. Yaani unasoma umelisimamisha pale, una Morris Abraham, una Mpanzu. Wote wako kwenye moto wao. Wale walikuwa wanakufa pale pale.
Simba hii.
Kundi la Yanga kama ingelikuwa Simba yupo pale ndani, Simba mapema sana. Sasa tungekuwa na point 6.
Simba hii ambayo imefungwa kwa Mkapa
Na kwambiaje, kwa Mkapa tumefungwa na nani?
na Petro Atletico.
Petro Atletico sio timu ya kawaida. Unajua kundi la Yanga watu wengi wanaliona gumu kwa sababu ya Waarabu. Si umeelewa? Sasa hawa JS Kabylie unaweza ukafananisha na Petro Atletico?
Nani mgumu hapo jibi? Wewe mtu wa football, zungumza
Unaweza ukamfananisha na Petro Atletico?
wewe nani mgumu? Tupe
Mgumu Petro. Petro mgumu.
Petro na
Yaani misimu mitano yote JS Kabylie hata robo finali afiki. Petro kashacheza nusu finali mbili ndani ya hii misimu 6. Umeelewa? Kamtoa mpaka Mamelodi Sundowns robo finali. Sasa unaweza ukamfananisha na JS Kabylie? Ni vitu viwili tofauti. Farabat ndio kwanza msimu wake wa pili huu anaingia kwenye mashindano ya nne ya kimataifa. Kundi lao hawa mgumu pale ni nani? Ni National tu peke yake.
Kwa hiyo ukilichukua kundi la Young Africans na mnyama Simba mpaka sasa, kwa sasa lipi ni gumu?
Kundi ambalo gumu mpaka sasa hivi ni kundi la Simba.
Hivi nyinyi ndio mlikuwa mnazungumza la Young Africans?
Nakwambiaje? Kundi la Simba ni gumu kwa sababu gani? Angalia mechi ya Experience di Tunis na nani? Na JS Kabylie. Ngapi ngapi?
Nani?
JS Kabylie na Experience di Tunis.
Moja moja.
Bila bila. Umeona kundi hilo? Simba hapa kaja kufungwa goli hili.
Goli moja.
Si umeelewa? Kwa hiyo ndio uhalisia wa kundi, lakini wao mechi zao National huyu kapigwa chuma hizi. Sasa utasema mgumu, Stade Malien kapigwa chuma 4 na National.
Yes kabisa.
JS Kabylie kapigwa chuma ngapi? Chuma 4. Yaani ndio kundi pekee ambalo limepatikana magoli mengi. Sasa lina ugumu gani?
Hizo takwimu hizo.
Si umeelewa? Chuma 4 kafungwa, ndio kundi pekee ambalo mpaka sasa hivi lina magoli mengi. Mtu kafungwa goli nyingi, goli 4.
Kwa takwimu hizo ni kwamba hiyo.
Kundi la pili la Pyramid ndo alimfunga goli ngapi? Goli 3. Yule Rivers United. Lakini kundi gumu la Simba, goli ni hili, goli ni moja tu. Mpaka sasa hivi kwenye kundi letu goli ni hili.